Neno ambalo litatuongoza katika rozari ya leo, tukibeba dhamira hiyo hiyo ya kulitumia neno la Mungu katika mambo yetu yote na hata hasa katika sala zetu. Nasoma katika Injili ya Luka sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 9. Injili ya Luka sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 9. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesaret. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka paka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao yeye na watu wote waliokuwa pamoja nao, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa, tunasikia katika injili hii ambayo nimeisoma ili tuingize katika sala yetu ya Rozari jioni ya leo, kwamba pamoja na kwamba walikuwa ni wavuvi hodari, tulijifunza siku zilizopita kwamba kwa nini Yesu alichagua wavuvi hawa, hawakupata kitu usiku kucha. Uvuvi unafanyika nyakati za usiku kwa kutumia mwanga vile vile ili kuwavuta samaki, na ni asubuhi hii wakiosha nyavu zao. La kwanza, neno la Mungu linasema Yesu anachagua mtumbwi wa Petro, wa Simoni. Na kwa nini anachagua Simoni? Tangu mwanzo anataka Petro nafasi yake ile kwamba kama mkuu wa mitume, kiongozi wa mitume, nafasi ya Baba Mtakatifu katika kanisa, anachagua chombo cha Simoni. Na mara baada ya kufundisha, tunaambiwa Yesu anawaambia nendeni mkavue samaki, kitu ambacho hakiwezekani kwa wakati huo. Kwa akili ya kawaida, kwa shughuli zao za uvuvi, si rahisi kwenda kuvua asubuhi na mapema. Wavuvi husubiri jioni kama nilivyosema, lakini bado wanakuwa tayari kusikiliza. Petro akili yake mtume inasema hiki kitu hakiwezekani, lakini huyu mtu nimemsikia alivyohubiri, nimemsikia alivyosema, ni tofauti. Ngoja nimsikilize anachosema. Anasema neno lako, kwa neno lako ninakwenda kufanya kile ulichoniambia. Anasikiliza neno la Mungu na kwa neno hilo anaenda nalo kwenye kazi yake, japo hana uhakika kwa sababu ya mazingira yanajionyesha yalivyo, sio muda wake, sio wakati wake, lakini anakuwa na usikivu wa kumsikiliza Mungu anachosema. Mpendwa, nasi wakati mwingine Mungu anatuambia jambo ambalo tukilitazama kwa maisha yetu ya kawaida, kwa jicho la kawaida, unaona sio muda wake, sio wakati wake, au umri wangu umepita, au hili sio la kwangu, mimi maisha yangu ni haya niliyoyazoea. Lakini Mungu anakuambia jambo ambalo unapaswa tu kusikiliza. Hili ni Mungu amenituma. Inaonekana haliwezekani, inaonekana kuna ugumu fulani, inaonekana huyu mtu haingiliki, au hili jambo haliwezekani, lakini nasikiliza kile Mungu alichoniambia na nakwenda kukifanyia kazi. Neno hilo Petro anasema kwa neno lako ndio neno la Mungu ambalo tumelisikia siku ya leo na kila wakati tunakuwa nalo.
Nasema Mungu, ninakwenda kwa neno lako, ninaenda kufanya kazi hii kwa neno lako, kwa neno lako nashusha nyavu. Wewe unajua nyavu gani unazishusha kwa wakati kama huu ambao tunamuomba Mungu kwa nia ulizonazo kwa maombezi ya Bikira Maria. Ni wakati wa kumwambia Mungu, kwa neno lako ninakuletea ombi langu, kwa neno lako nakuletea familia yangu, kwa neno lako ninafanya hivi, nikiamini kwamba ninakuja kwako, ninakuomba wewe, ninaamini katika kile ambacho umeniambia. Kwa neno lako umesema, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Ninakuja kwa neno hilo. Kwa hiyo kila wakati tuwe na imani thabiti na tumwombe Mungu imani thabiti kwa neno lake. Wakati mwingine tunasikiliza tunakuwa na mashaka, tunakuwa na wasiwasi kwamba hivi inawezekana kweli Mungu akanitendea hiki na hiki na hiki, lakini kumbe tunaposikiliza kwa makini na tunapolibeba neno la Mungu kwa makini, basi Mungu huweza kutumia hata mazingira yasiyofaa yanayoonekana hayawezekani. Na Petro ananifurahisha zaidi mara baada alipoenda kusikiliza neno la Mungu na kwenda kuvua samaki, wanapata samaki wengi mno, mpaka wanaita wengine wawasaidie. Muujiza mkubwa ambao hawakuwahi kuupata. Labda hawakumbuki ni lini walishawahi kuvuna samaki wengi namna hiyo. Na hili linamfanya Petro atafakari kusema, nisifurahie tu wingi wa samaki, kuna kikubwa zaidi ya hawa samaki. Kwa hiyo Petro, baraka hizi za Mungu zinamfanya ajitafakari, arudi kusema, hivi mimi kweli ninastahili hizi baraka? Mbona maisha yangu sio haya, hayajakaa vizuri? Na tunasikia Petro anaanguka magotini. Na tunampenda Petro, ndio maana alichaguliwa kuwa kiongozi, kwa sababu anakuwa mwepesi wa kutubu. Nakumbuka alimkana Yesu, lakini anakuwa mwepesi sana wa kusema nisamehe. Amepata baraka kubwa ya samaki. Mwingine angeweza kusema basi samaki wananitosha, niachane na huyu mtu ameshanipa ninachotaka, niondoke. Kama ambavyo wengine tunaenda mbele ya Mwenyezi Mungu, tunasikiliza neno lake, tunapata baraka alafu tunakimbia. Nasema tuwe wepesi kumkimbilia Mungu wakati wa shida. Anapotusaidia mara nyingi tunasahau bidii uliyoiweka, jitihada unayoiweka, labda ya kusali, labda ya kufunga, labda ya kukesha, lakini ile jambo linapotimia unarudi nyuma. Ule muujiza unapopata, wale samaki wengi unaopata, unarudi nyuma. Hem, tuchukue leo mtazamo wa Petro, mtazamo wa kuanguka magotini, mtazamo wa kukaa kusema nikiendelea kukaa na Yesu kuna kikubwa zaidi kuliko hiki, kuliko hicho ambacho unamuomba. Inaweza kawa ni uponyaji, inaweza kawa ni breakthrough unamuomba ya maisha yako, inaweza kawa ni kazi, inaweza kawa ni watoto, inaweza kawa ni ulinzi wa Mungu dhidi ya nguvu za ibilisi. Lakini usikutoe kabisa unapopata baraka kutoka kwa Mungu. Ni mahali pa kung'ang'ania. Unajua ni kama Yakobo anasema, Bwana sikuachii usiponibariki. Lakini hata ukibarikiwa bado ni kukaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na mtazamo wa kwanza ni ule wa kusema kwamba ninahitaji huruma ya Mungu, nahitaji toba kwa Mungu. Na Petro anaanguka magotini, na mwanzoni alimwambia Bwana mkubwa. Sasa hivi tunasikia neno analosema Bwana ametambua huyu ni Mungu wangu. Anasema ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Anaona hastahili baraka hizo. Mpendwa, Mungu ametubariki, Mungu amekubariki. Pamoja na changamoto yote ulionayo, lakini naamini kwamba Mungu hajakunyima faraja, amekupa faraja kubwa sana. Na faraja aliyokupa basi inakufanya utafakari, hivi mimi ni nani Mungu amenipa hata nafasi hii, muda na wakati kama huu, na nasikiliza neno, nasali na wengine, niko labda mahali hapo ulipo, labda ni kwako au ni sehemu ambayo kidogo una utulivu, lakini ni baraka zinakufanya kutambua kwamba Mungu, pamoja na hali yangu na madhambi yangu, lakini bado unanibariki. Bado unanibariki. Petro anamwambia Bwana, ondoka kwangu, maana alishikwa na mshangao kwa sababu ya wingi wa samaki. Anaona sikustahili hii hali, huu muujiza, hizi baraka, sikustahili. Na kweli mbele ya Mungu hatustahili. Ukisikiliza sala ya Ekaristi Takatifu, naipenda sana ile ya pili tunayoisali siku za wiki, unasikia kuhani anasema, nakushukuru Mungu kwa kuwa umenistahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Kwa sababu hakuna anayestahili kusimama mbele ya Mungu. Hakuna anayestahili kupokea baraka za Mwenyezi Mungu. Wote sio kwa mastahili yetu, sio kwa mastahili yetu, kwa mastahili ya mwanaye. Hata tunaposali kwa Maria, sio kwa mastahili ya Maria, ni mastahili ya mwanaye, mastahili ya Yesu ndiyo yanayotustahilisha. Kwa hiyo tunapata baraka kubwa sana kwa Mungu, na hivyo basi tunapaswa kuwa wanyenyekevu kama Petro ambapo ananyenyekea, alisikia ile neno. Na mwishoni tunasikia Yesu anamwambia usiogope, usiogope, dhambi zako zisikutishe, ninakusamehe dhambi zako, nakupa kazi nyingine.
Nakupa baraka kubwa zaidi kuliko hao samaki. Sasa utakuwa mvuvi wa watu, nakupa utume mpya, nakupa jina jipya. Ndivyo ambavyo Mungu anatutendea. Unaona, amepata zaidi na kwa kuwa tu msikivu, kwa kusema Mungu alichosema kwa neno lake nitalifanyia kazi. Lakini kuna sauti labda Mungu anakuambia ya kitu fulani ambayo naomba uwe unaisikiliza, uwe unaisikiliza. Mara nyingi sijui kama tunapoanzaga rozari, wengi tunasubiria ule muda wa rozari au ule muda wa maombi tu, lakini sidhani kama tunasikilizaga vizuri hizi tafakari ninazojitahidi kuwashirikisha. Zina maana kubwa kwa sababu ukizibeba ndizo zinazokuingiza kwenye sala na utaona vizuri matokeo ya sala. Sijui, ninaona mara nyingi tunaandika maombi lakini kwamba tafakari hii labda tunaisikiliza kweli au tunasubiri sasa nafasi padre aanze rozari au aanze maombi au ataje nia yangu. Lakini neno la Mungu linatutosha kutuingiza katika sala na tukalibeba. Basi leo tumwambie Mungu, tumwambie Yesu, tumwambie Maria, tunakuja kwa kuwa mwanao Bwana wetu na Mwokozi wetu ametuambia, na sisi kwa neno lake ninashusha nyavu. Kwa neno lake nashusha nyavu katika hili tatizo langu. Kwa neno lake nakuwa na uhakika kwamba Mungu unanisikia. Namshukuru Mungu kwa baraka mbalimbali ambazo anaendelea kuwatendea watu wake katika muda na wakati huu wa sala. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumbariki zawadi ya kupata mtoto. Kwa kupata mtoto anamshukuru Mungu ambaye tulimwombea vile vile katika kipindi chetu hichi cha Rozari. Vile vile kuna mmoja ambaye alikuwa anatafuta mtoto kwa muda mrefu, anamshukuru Mungu kwa kumjalia kupata ujauzito. Mwingine anamshukuru Mungu kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, na vile vile anaendelea kuwaombea wagonjwa, mama yake Delfina, baba yake Jerome na rafiki yake Janet. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria naomba neema na kibali kuweza kupiga hatua katika maisha na Mungu amfungulie mafundo yote. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria anazidi kuomba toba na msamaha kwa ajili ya ndugu zake na familia yake kwa ujumla. Vile vile pamoja na nia hizo tuungane na wenye nia zifuatazo. Anamshukuru Mungu kwa baraka anazojalia, anaomba aendelee kubariki familia zetu. Nia ya kumwombea rafiki yake Mama Maria mtetee aweze kushinda majaribu yote. Nora anazidi kuomba ulinzi wa Mama Bikira Maria kwa familia na anazidi kuomba Mungu amsaidie aweze kutatua changamoto mbalimbali zinazoiandama familia yao. Mama Maria anaendelea kujikabidhi mikononi mwake kwa wiki nzima, aendelee kupata ulinzi wa Mungu. Anaendelea kujiweka chini ya mapenzi ya Mungu akiomba Mungu aendelee kusimamia kila kitu chake. Anamshukuru Mama Maria na mwanaye kwa ajili ya safari na kurudi salama. Anazidi kumshukuru Mungu kwa hilo. Anamwomba Mungu amjalie usikivu wa neno lake na kuliishi kamilifu kwenye familia yake. Anamshukuru Mungu kwa ajili ya Askofu Ludovic Minde kwa kutangaza kituo cha sala. Pia anazidi kumwomba Mungu aendelee kumtunza. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria anamwombea rafiki yake uponyaji wa maradhi yanayomsumbua. Ane anamshukuru Mungu kwa maombezi ya Mama Bikira Maria kwa kuendelea kuwalinda na kwa kusafiri salama. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria anaendelea kumwomba Mungu aendelee kuwa karibu na familia yake na anazidi kuwaweka watoto wake katika mikono ya Mungu. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria anaendelea kuomba neema ya kujaliwa kusikia neno la Mungu ndani ya mioyo yetu, kuliishi neno la Mungu kwa matendo.